Kundi la 9 la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa hiari yao wenyewe wakiondoka leo hii kuelekea kijiji cha Msomera, na kwa kundi hili la 9 likifanya jumla ya kaya 213 na zaidi ya watu 1,000 pamoja na zaidi ya mifugo 7,000 tayari vikiwa vimeondoka katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea kijiji cha Msomera ambacho ndicho makazi mapya ya wakazi wenyeji wa eneo hili ambao kwa hiari yao wenyewe wameamua kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi katika eneo hili.
Kwa awamu ya leo ambayo tunaisema ni kundi la 9 kuhamia Msomera litakuwa na jumla ya kaya 25 zenye watu 147 na mifugo 699. Kwa hiyo kundi hili litakapoondoka tutakuwa tumeshahamisha kaya 223 zenye watu 1233 na mifugo 7,442. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zoezi hili limepata hamasa kubwa na mwamko wa kutosha kiasi kwamba kwa sasa tunazidi kuhamasisha wenzetu wa Suma JKT waongeze kasi ya ujenzi wa nyumba katika eneo la Msomera ili kuweza kukidhi haja ya watu wanaohama katika eneo la Ngorongoro kwa hiari kwenda katika eneo la Msomera.
Kuanzia wiki iliyopita tumefanya maboresho makubwa ya timu zinazoenda kusajili hawa watu kuanzia ngazi za vijiji, wanakwenda vitongoji, wanatoka vitongoji wanakwenda vijiji, wanakwenda kata. Maboresho hayo yamefanya kuwe na mafanikio makubwa sana. Kwa sasa hivi kumeshakuwa na mwamko mkubwa sana. Watu wengi sasa hivi wanajiandikisha, makundi yamekuwa makubwa. Hivi hata leo tunavyoondoka hapa tulipo, tuna mheshimiwa diwani naye anaondoka, lakini tuna watu wengine ambao wanaondoka.
Kwa nini umeamua kuelekea Msomera?
Naamua kwa sababu kule Ngorongoro hamna shamba, hamna kitu chochote tu. Ndio naamua kwenda kutafuta maisha ngine. Kwa sababu nataka kubadilisha maisha yangu ambayo yuko pale Ngorongoro, hiyo nzuri kama Watanzania wengine. Ndio nashukuru, ndio maana naamua kwenda.
Kuona ni kuamini, na pengine hiki ndicho kinachomleta msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa naye kufika hapa. Lengo ni moja tu, ni kushuhudia ni kwa namna gani makundi haya kutoka hifadhi ya Ngorongoro yanaondoka rasmi kwa hiari yao yenyewe kuelekea kijiji cha Msomera.
Tulifika mahali ambapo tulikuwa tuna wasiwasi kwamba moja ya rasilimali muhimu katika utalii na uhifadhi kwenye nchi yetu inakwenda kuondoka. Lakini sasa tuna matumaini kwamba tuna uhakika wa kuiokoa Ngorongoro, tuna uhakika wa kuokoa maisha ya watu waliokuwa wanakaa Ngorongoro na wanakosa huduma sawa na Watanzania wengine. Kuna watu walikuwa wanaizungumza Ngorongoro kuliko ambavyo nyinyi wenyewe watu wa Ngorongoro mnaona hali halisi ilivyo. Lakini leo kwa haya yanayotokea, naamini wale ambao walikuwa wanapinga watakuwa wanatafuta pa kujificha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.